Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Tumefanikisha usajili wa Mohamed Banka. Alikuwa ni mchezaji wa Mtibwa, hakuna mtu ambaye hamjui Mohamed Banka, ni mchezaji mzuri sana. Uwezo wake kila mtu anaufahamu. Tumefanikisha usajili wake leo, ameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga kwa misimu miwili. Swala la fedha ni mali ya mtu, yani maslahi ya mtu, huwezi ukaiweka hadharani, lakini unachotakiwa kama mwanahabari kujua tu kwamba amesainiwa kwa mkataba wa miaka miwili kwa kuitumikia Yanga. Hilo nafikiri liko bado kwenye nani, kwa sababu usajili wa Confederation bado unaendelea mpaka tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa hiyo bado hiyo ni swala la mwalimu hilo, likishafikia hivyo mtafahamishwa, lakini mpaka sasa hivi ni mali ya Yanga. Wewe mnatakiwa muelewe, sasa hivi tuko kwenye msimu wa usajili, kwa maana ni usajili wa season inayokuja. Lakini Yanga kama Yanga, kwa sababu inashiriki mashindano ya kimataifa, ina usajili wa aina mbili. Una usajili wa kwa ajili ya kuongeza wachezaji kwenye Confederation, pia kuna usajili wa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo sisi tunapambana na usajili wa aina mbili, hatufanyi usajili wa mmoja. Kwa hiyo huo usajili naomba tu mwe mnaelewa kwamba tunapokuwa tunasajili tunawafahamisha.
Kwanza nasema kwanza asante sana kwa Yanga mlivyonipokea, na nashukuru pia kwa kuja Yanga. Na chengine Mtibwa bwana.
Matarajio yako nini yani, kwa sababu umekuja kwenye timu kubwa kama hii, kama Yanga, na umetokea Mtibwa. Mtibwa ni timu kubwa pia tunaijua na uwezo wake, yaani kiwango chake, pia kiwango chako watu wanakijua.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio yako ni nini wewe baada ya kusajiliwa Yanga?
Kuifanya Yanga iwe kama Yanga. Kufanya kitu ambacho ilikuwa kiendi sawa kiende sawa. Hakuna kitu kikubwa kama mazoezi. Na mimi nikifanya mazoezi vizuri na mwalimu yeye ndo anajua kila kitu, basi na mimi nitacheza nafasi, nitapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
No. Tunashukuru sana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.